Majina naitwa Captain Rosemary David Katani, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Suma JKT Clean na Fumigation Company Limited. Kampuni hii ya usafi iko chini ya Suma makao makuu na JKT kwa ujumla. Tulipata mkataba wa kufanya kazi katika jiji la Mbeya leo mpaka leo hapa takriban tuna wiki 3. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga kutekeleza maadhimio ya kuleta vifaa vya kisasa, kupata vijana ili tuweze kuondosha changamoto ya takataka katika jiji hili la Mbeya. Tunaahidi sisi kama Suma JKT Cleaning na Fumigation tutafanya kazi kwa bidii, kwa sababu tayari mnaona nyuma yenu tuna vijana, tuna vifaa vya kisasa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna idadi ya magari 11. Tunaomba wananchi tunapotoa hii huduma watulipe kwa wakati, kwa sababu wataona juhudi zetu, wataona uondoshaji wetu wa takataka, hata malipo tunapoenda kuwafuata watulipe. Kusiwe sasa kuna changamoto kuanza kushikamana, kupelekana polisi, hapana. Sisi tunaomba watulipe wenyewe, watutafute kwamba Suma JKT mmetoa takataka katika mtaa wangu, tunawaomba, tunakuomba njoo uchukue pesa yako, kwa sababu operation cost kwetu ni kubwa, ni kubwa sana uendeshaji wa uzoaji takataka. Kwa hiyo tunaomba sana raia wema, wananchi wetu wazuri, watulipe kwa wakati bila kusuguana na sisi. Sisi hatutatumia nguvu yoyote ya kwamba ni jeshi, hapana. Tutatumia nguvu ya kiraia kabisa. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mshikamano.
Wiki 3 zilizopita alipewa mkataba na sisi. Na katika masuala ya mikataba, mtu anapopewa mkataba kuna kipindi kinachoitwa mobilization. Mobilization ni kipindi ambacho mzabuni anakusanya vifaa vyake kwa ajili ya kazi. Sasa baada ya kusaini mkataba, sasa mzabuni ameshakusanya vifaa vyake tayari kwa kuanza kazi. Rai yangu kwangu, kwa wenzangu na wakazi wenzangu wa jiji la Mbeya, tunapoona magari 10 yaliko hapa na 11 na wafanyakazi waliokuwepo hapa, ina maana kwamba haya magari yanahitaji kufanyiwa service, yanahitaji mafuta. Hizi kampuni zimekopa haya magari, hazijanunua tu kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa, zinakopa ili ziweze kuyalipia hayo magari mikopo, ziweze kujiendesha. Sasa kama tutashindwa kutoa malipo ada stahiki za uchafu, ina maana kwamba hizi kampuni zitashindwa kufanya kazi hapa na zitakufa. Na kama zitakufa, maana yake tutarudi kule kule tulikotoka awali ambako uchafu ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo hakuna muujiza. Wao wamejikomiti kwa kutekeleza kinachotakiwa, kuja na magari na vifaa na watumishi wa kufanya kazi, lakini sisi pia tuna wajibu wa kulipa fedha za ada ya taka ili tuweze kufikia hapo tunapotaka. Kwa sasa katika majiji yote, jiji la Mbeya ndio lenye ada ya taka ndogo kuliko sehemu zingine zote. Dodoma wako 5,000 kwenye kaya, Tanga wako 5,000 kwenye kaya, Dar es Salaam wanakwenda 5,000, 6,000 kwenye kaya, sisi tuko 2,000 kwenye kaya. Hela ambayo haitoshi kujiendesha.
Kwa majina naitwa Nehemia Mwakatobe, ni kaimu mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka ngumu na usafi halmashauri ya jiji la Mbeya. Jiji linazalisha taka tani 371.1 kwa siku, lakini pia uondoshaji wetu umeongezeka kutoka asilimia 68 mpaka saizi asilimia 76.4 ndizo zinaondoshwa, na kiwango hiki kimeongezeka kutokana na kubadilisha mfumo kutoka kwenye utegemezi wa kutumia makontena, lakini saizi tunatumia mfumo wa kupitisha magari nyumba hadi nyumba, na tuna kata 36, lakini kata ambazo tunazipatia huduma ni kata 28 na mitaa 152. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi, na tunaendelea kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba wanatoa ada za taka, lakini pia wanahakikisha kwamba jiji linakuwa safi.
Yangu naitwa Messi Ernest Mwakalinga, ni afisa mtendaji kata ya Iyela. Nimefurahi kuletewa hii kampuni ya Suma JKT. Nina imani kutokana na vitendea kazi walivyonavyo, hasa magari pamoja na vibarua ambao nimewaona hapa wa kutosha, ili swala la usafi wa mazingira linakwenda kuisha kabisa.
Kata ya Iyela ni kata mojawapo ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya uchafu wa mazingira, lakini kwa sasa nina imani ni kata ambayo itakuwa ya mfano na watu wengi watakuja kuiga kutoka kata ya Iyela kutokana na jinsi mazingira yatakavyokuwa masafi na ya kupendeza kabisa.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.